Ikawa siku ya tatu, wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima. Wow. Na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Unajua Mungu akishuka, ndugu yangu, hauhitaji kutambulishwa, utajua tu yuko hapa mzee. Nilikuwa naangalia clip moja ka video fulani, mtu mmoja aliposti, nabii mmoja alikuwa anahubiri Uganda, akasema eti utukufu wa Mungu ulio dhahiri umeshuka. Kweli kulikuwa na kama kakimbunga fulani hivi, kama kamoto hivi. Wakasema Shekinah glory, utukufu halisi wa Mungu kama ulioshuka Israeli wakiwa jangwani. Sasa mimi nilijioji maswali haya. Sisemi kwamba Mungu atokei, anatokea kabisa. Maswali yangu yalikuwa ni haya. Huo utukufu uliposhuka kwenye huo mkutano, maelfu wakaanza kushangilia. Sasa watu wakatoa simu zao, wanachukua picha za utukufu wa Mungu. Nikasema okay, ninachokijua mimi, Mungu akishuka, Biblia inasema watu wote bila kupangilia walijikuta wako chini. Danieli anasema hivi, nikawa kama mfu. Ezekieli anasema hivi, aliponigusa roho ikanirudia. Maana yake roho ilikimbia mwili. Akishuka dhahiri, roho bila kukuaga fya, mpaka akuguse ndio inarudi, afu nakwambia usiogope. Anasema ndipo nilipoinuka na kusikiliza. Sasa huyo Mungu ameshuka na watu wanachukua kwa simu zao. Wow, umeona? Mungu. Nikasema hii sikubali. Nikasema hiki ni kimbunga tu cha kawaida kama ambavyo tunakutana navyo barabarani. Tunamtaka Bwana halisi na nguvu zake. Hiyo amina haitoshi. Tunamtaka Bwana halisi na nguvu zake. Hebu sema amina iliyo shida. Mama saka ikawa siku ya tatu, wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Musa, angalia ya maandiko, Musa akawatoa hao watu katika kituo akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za chini za kilima. Watumishi wenzangu, hilo ndio jukumu kubwa tulilonalo, moja tu, kuwachukua watu, kuwaleta waonane na Mungu wao. Hiyo ndio ajenda. Mafundisho yako yawapeleke watu wakutane na Mungu. Mahubiri yapeleke watu wakutane na Mungu. Waimbaji mnaimba kanisani, nyimbo zenu zilichukue kanisa, zilipeleke kanisa kwa Bwana Mungu wao. Unaongoza vijana, ajenda yako kundi la vijana likutane na Mungu, wamama wakutane na Mungu. Hiyo ndio iwe kampeni yetu kubwa, roho za watu zikutane na Muumba wao. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshinda. Kauli mbiu ya FPCT inasema leta mamilioni ya watu kwa nani? Sio kwetu sisi binadamu, tuwalete watu wakutane na Yesu wao. Tusisimame kwenye barabara ya Yesu kukutana na watu wake. Musa akawaleta watu waonane na Mungu. Na ndio furaha ya Yohana Mbatizaji. Aliandaa watu mpaka wakataka kumwabudu kama Masihi. Akamwambia, mtafanya makosa makubwa, mimi sio yule. We nani? Mimi ni sauti ya mtu aliaye. Ushakutana na mtu anaitwa Sauti? Wanafunzi wake wakamwambia, Yohana, kanisa lako Washirika wanahamia kwa yule jamaa uliyetuambia habari zake. Yohana akasema hivi, hamna taarifa? Mimi ni mshenga tu, bwana harusi kashaingia, mimi sina budi kushuka, yeye atazidi sana. Ajenda yetu ni moja kama watumishi, tuwatambulishe bibi harusi kwa bwana harusi, wasituangalie sisi, waangalie Yesu. Sisi tuzidi kupungua, Yesu azidi kuonekana. Hiyo ndio ajenda yetu. Tushuke sana na Yesu aonekane sana.
Amen.
Tumtambulishe bibi harusi kwa bwana harusi, na sisi kama washenga tuko pembeni tunashangilia uhusiano wa bibi harusi na bwana harusi. Hakuna ujanja, kanisa likipoa tuna kesi ya kujibu. Ninaamini bado napendwa. Hakuna pa kuchomokea. Yesu alisema hivi, ninao kondoo wa zizi hili, ninao mpaka na wengine sio wa zizi hili, na wote nitawafikisha. Ukikaa vizuri utachunga wa kwako, utachunga mpaka wengine wako Anglikani na Katoliki mpaka na Lutherani mpaka na kwa makanisa jirani. Pale kwetu Kahama kuna Jumapili ambazo wanakujaga washirika wa makanisa mengine, wanakaa tu kanisani mle kimya, wageni hawainuki, ila wakitoka nenda kuambia washirika, najisikia vizuri sasa narudi kwetu. Yaani wanakujaga pale kanisani kuchaji betri. Mungu wangu. Wanakuja tu na kebo zao, iko full, wanaondoka. Unasemaje? Hapa tunaabudu vizuri, tunasikia tunajaa neno, tunashiba, nasikia nimejengwa, nimeinuliwa, sasa narudi kwenye dini yangu ni ambaye na mapenzi nayo. Lakini akisikia chaji imeisha kwenye power bank. Ninao wazizi hili na wengine sio wazizi hili, bado watanufaika. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Nasema mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Ni maombi yangu na dua yangu ya kwamba kabla hatujaondoka hapa Mungu atutembelee. Walio tayari hebu waseme amina yenye afya. Hebu mshike mkono jirani yako mwambie nakuona kama bado bado hivi. Tulikuwa Ushetu wakati Askofu Masengo anawekewa mikono na Mzee Batenzi kama mchungaji kiongozi. Na Mzee Batenzi alikuwa afundisha semina siku mbili alafu ndio aweke mikono. Akasema nitapitia maeneo mbalimbali, kuna watu wako na misiba huko, baki kule ndio maeneo ya nyumbani kwao. Kwa hiyo tafuteni mtu ambaye atahubiri hiyo semina. Ilikuwa ya siku mbili. Akasema Pastor Six hubiri hiyo. Mzee Maliuta aliniteua nikiwa makamu wake. Na mimi nikasema hapa hapa. Roho Mtakatifu. Yaani mimi ajenda yangu sio kwamba nafundishaga Roho Mtakatifu siku zote, na miaka 17 kwenye uchungaji ningekuwa nafundisha kitu kimoja watu wangekuwa wamehama dini. Na maeneo mengine ndio wanafundisha vijana, nani, wanamuziki, waimbaji, pipi kote na kadiri ya neema ya Mungu. Lakini msingi wangu mkuu, ukitafuta nembo, unajua kila mtu ana brand yake. Haleluya. Kila mtu ana brand yake. Ukitafuta brand yangu, Roho Mtakatifu. Tutakesha.
Amen.
Sasa walikuwa wamefunga jukwaa nje, wamekuja wapagani wa dini jirani, hapo hapo nje Roho Mtakatifu. Siku ya kwanza, ya pili tukaziruhusu mbingu zishuke. Fire ilishuka. Walikuwa wanabebwa watu kama mtu ameunganishwa kwenye socket ya umeme. Shemasi mmoja Mswidish mkongwe ambaye hana roho ila mapokeo na ungangari, kiriba cha kale. Yeye mwenyewe haombi, haneni kwa lugha, kazi yake ni kukagua ambao wamewekwa pale wananena kwa lugha. Sema huyu sio, hawezi kunena kwa lugha huyu. Kwa nini? Mwanglikana. Huyu Sio, hajaokoka. Huyu hapa sio. Nikamwambia shuka jukwaani, toka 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 toka, usiniharibie mkutano. Roho Mtakatifu aliyeingia ndani yake, ye hajui kwamba ni Mwanglikani, ila wewe shemasi ndio unajua. Kuna watu wanajifanya wao ni makamu Yesu. Nataka niwavuruge mpaka mnifukuze mwaka huu. Yaani wanajifanya, unajua kuna rais na makamu, kuna waziri na naibu. Kuna watu wanajihesabu ni kama naibu Yehova, na kumbe ndio mpinzani wa kile Mungu anataka kufanya. Nikaambia watu, unasema huyu hajaokoka, hajaongoza sala ya toba, ila amejazwa Roho. Kamuulize Petro nyumbani kwa Kornelio, nani aliyeongoza sala ya toba pale? Biblia inasema katikati ya mahubiri nyumba yote ikajazwa Roho. Na Wayahudi watu wa sheria wakasema, ni nini kinawazuia watu hawa wasibatizwe? Maana Roho ameshatangulia kuingia hata kabla ya ubatizo wa maji, na hata kabla ya sala ya toba. Na watu wakazamishwa kwenye maji. Au labda nimeongea sio Biblia. Hiyo point lazima niisindikize kwa maji ya kunywa.